Je, ni mara ngapi unakaa na watoto wako unawafundisha kuhusu hela, jinsi gani ya kuzitumia na jinsi gani ya kuziinvest?
Generation wealth ni kitu ama vitu ambavyo unaachia watoto wako ama wajukuu yako ili viweze kuwasaidia.
Kwa jina naitwa Jide.
Na mimi ni Marceline.
Sisi ni
Think Big.
timu ambayo inawafundisha vitu vyote kuhusu hela, kuhusu jinsi gani unaweza kuwekeza hela zako, jinsi gani unaweza kuzalisha hela zako zikakuwa kubwa.
Na tunafundisha jinsi ya kupanga kuhusu pesa, ni vipi unaweza kujikuza na unakuwa na pesa, na kesho na kesho yake ukisha retire unakuwa mtu ambaye ana pesa nyingi
Wakati wote mtu anakuwa anaishi, anakuwa anataka hela kwenye maisha yake.
kabisa.
Upende usipende, hela unazitaka na zinatakiwa. Ukienda sokoni unapaswa kuwa na hela, ukienda hospitali unapaswa kuwa na hela, ukienda kuuza nguo unapaswa kuwa na hela. Sehemu yote ile ambayo unaenda unataka kuwa na hela. Lakini swali inayokuja, hela zinapatikana kivipi na unaweza ukazichunga kivipi? Leo sasa tuna topic kubwa ambayo ni kali sana ya leo.
Yani ni kali sana. Kila siku tunasema topic kubwa kwa sababu we are so very excited kuwaletea topic hii, na topic hii inasema
Yeah. Inasema vitu ambavyo unaweza ukafanya ili ukuwe na urithi ambao utaachia watoto wako. Mara nyingi tunakuwa tunajiuliza sisi kama wazazi, watoto wetu tutawaachia kitu gani? Haswa watu wako za Ulaya, watu wako Europe, sehemu zingine zozote zile, wanakuwa wanaachia mizigo watoto wao wakati wanakuwa wanafika kwenye mida ya kuzeeka.
Mida kuzeeka kabisa, yes.
Yeah. Ila tungepaswa kuwa na kitu ambacho tunawachia watoto, kwa sababu mimi nilikuwa naona wakati nilikuwa bado niko mtoto, babangu alikuwa anauza mashamba, anauza kile, anasema watoto wangu, mimi nikifariki mtakuja kukumbuka kama niliwaachia hiki kitu. Sasa wewe kama mzazi, mtoto wako ukikufa leo unaweza kumwachia nini?
Sana, yeah.
Ni mzigo au ni kitu cha maana?
Au kitu cha maana ni kitu ambacho tumeona sana, kwa sababu mara nyingi sisi tunafika huko ama nyie hata kama mnakuwa Afrika, mara nyingi tunatumika wakati nyingi sana, lakini tunasahau ya kwamba kesho na kesho yake tutakufa, na tukishakufa tutaachia generation tu nini, na tunafundisha nini, na ni asset ama vitu gani ambavyo vya thamani tutawaachia ili kesho na kesho yake wakuwe na hiyo kickstart ya maisha, wasiwe tena wanaanza tafuta maisha.
Sawa.
Na tukirudi hapa Amerika ama fasi nyingine, nakuta kwamba tunaachia huo muziki kwa watoto wetu.
Yeah. Sasa leo tutazungumzia hicho kitu ambacho kinaitwa generation wealth.
Wealth.
Generation wealth kwa ufupi ni kitu gani? Ni kitu chochote kile ambacho utakuja kurithi watoto wako. Wakati unakufa, watoto wako watatumia, kitakuwa cha maana.
Ana, yes.
Sasa hivyo vitu vitakuwa kwenye list kuanzia moja mpaka na kuendelea. Wewe endelee kufuatilia, na nyuma ya hapo kama hujui unaweza vifanyaje, tutakuja kuonyesha.
Tunaweza kuonyesha na kuwafundisha ni vipi hata unaweza kuongea na hiyo generation ili kesho kesho yake vitu umeacha waweze kuvichunga vizuri.
Yes. Na unaweza ukakuwa na hela, lakini hela inaweza kaenda pale kama vile unajua unatia maji kwenye chumvi kwenye maji.
Ndio. Chumvi. Yeah.
Unaweza kupitia pale ukakuta hela zako zote kwa mwezi mmoja zote zinaisha.
Zimeisha
Ila unapaswa kujua kitu cha kufanya wakati unakuwa unajiandaa. Kwa hivyo fanya subscribe na ushare video.
kabisa. Usisahau tuwekee comment hapo, tuambie ni video gani unataka tukufanyizie kwa siku nyingine, kwa sababu sisi tu hapa ili tukujuze na sisi tujifunze.
Tuko hapo kwa kuwafundisha kwa bure ili muelewe, mfanye vile watajiri wanafanya. Kesho msikuje kujua nisingelijua, kwa sababu vitu hivi viko wazi kwa sasa.
Viko wazi kabisa. Sasa leo topic yetu leo tuanze generation wealth.
Kwa sasa.
Vipi unaweza kujenga hiyo generation wealth?
Kitu cha kwanza ni kukuwa na nyumba, sehemu ambapo unaita kwako nyumbani, kwa sababu kama huna nyumba, hata ukikuwa na milioni utakuwa bado wewe hujakuwa katika watu ambao wana kitu ambacho wataachia watoto, kwa sababu watoto wako wanapaswa kujua hapa ni baba, ni kwa baba, hapa ni kwa mama, nakaa nyumbani kwa baba yangu.
Kabisa. Nyumbani kwako. Yeah.
Kesho au kesho yake mtoto wako naye akikomaa ataendelea kukuwa na wazo la kuuza nyumba, naye akikomaa hiyo nyumba naye ataiachia watoto wake, na itaendelea kuwa hivyo hivyo. Ndio maana unakuta wanasema tajiri anaendelea kuwa tajiri, maskini anaendelea kuwa maskini.
Maskini anaendelea kuwa maskini.
Mtoto naiga kile kitu ambacho anaona kwa mzazi. Wewe kama unauza nyumba leo, na mtoto wako atauza nyumba kesho.
Generation wealth ya kwanza tumeona ni kukuwa na nyumba. Yaani unakuwa na address. Kama wanaume unakuwa na address, watoto wanasema tunakuwa na nyumba. Si kupanga, ni hiyo nyumba ni ya kwako. Cha pili, fanya investment. Kwa sababu tumeona ukishakuwa na nyumba ni asset.
Vizuri sana. Yeah.
Ukiangalia video ya juu tulisema kuhusu asset na liabilities. So ukishakuwa na asset ya kwanza ni nyumba, ya asset ya pili, kamata pesa zako zinapata kidogo, invest kwa stocks ama bonds.
Yeah.
Hiyo tumefundisha kwa hiyo video, inaomba uangalie kama ujue asset ni nini, bonds ni nini. Ukishaweka kwa stock inakuingizia pesa zako kila mwaka. Baada ya hiyo miaka 30 basi utakuwa na asset kama mbili za pesa hizo.
Yeah.
Na kwa sababu umeshakuwa na nyumba na stock. Na ya tatu ni nini, Bwana Ejide?
Yes. Ya tatu ni unaweza kuanza business au kuanzisha company ya vitu ya biashara ya vitu vingine tofauti.
Aha. Yes.
Business ni kitu kinakuwa rahisi sana mara nyingi kuanzisha. Unaweza ukaanzisha business ya kuuzisha vitu, unaweza anzisha business ya kutengeneza vitu fulani. Inategemeana na ubunifu wako, kitu ambacho unakuwa unawaza.
Ndio.
Sio mpaka ukuwe na milioni, mamilioni na mamilioni ili uanze business.
Yeah.
Anza kidogo, hela za uanzie chini kwa kile kipato chako cha chini, ukuwe na uende kisha unakuwa unakuwa unakuwa.
Chini ya after ile.
Mara nyingi watu wanakuwa wanashindwa, wanasema mimi siwezi kuanza, niko na hela kidogo, sina hela kubwa.
Ndio. Aha, yeah.
Wewe fanya nani ubunifu na utaratibu wa kuanzisha hiyo business yako, kisha uone jinsi gani itakuja kukomaa. Na company unaweza ukaanzisha company. Kwa mfano, kuna watu nisikia wanakuwa na company za kujenga, wanakuwa na company, yeah, wanakuwa na company za ufugaji wa ng'ombe, wa kuku.
Yeah. Construction, yeah. Wa ng'ombe ama ya kufanya company hata ka business ka kufanya vitu vidogo vidogo hivi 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 ya nje ya nyumba.
Yeah. Yes.
Lazima uwe na hiyo company kwa sababu ukishakuwa na ka business kana kusaidia, kana kuongezea pesa, na kakishaongezea pesa kana komaa.
Kana kuingizia. Yeah. Yeah, kakikomaa na mtoto wako unakuwa unamuonyesha, mtoto wangu unaona anafanya hivi, na wewe uendelee unaiga kutoka kwangu.
Ndio. Yeah.
Na kitu cha nne kinaweza kuwa kitu gani?
Kitu chene ambacho tutaongelea ni kitu kikubwa sana, watu wengi wana ignore sana, ni kukuza hiyo life insurance.
Yeah.
Life insurance ni nini? Hiyo bima ya maisha.
Yeah.
Sometimes unakuta Bwana Ejide, haujui siku utakufa.
Yes. Hujui.
Hujui, mimi sijui, wewe haujui, hata yeye hajui.
Yeah. Hakuna anajua.
Ni kitu kikubwa sana kununua hiyo life insurance kwa sababu ukishanunua life insurance inakuwa nini? Kesho na kesho nikikufa, life insurance inaingiza pesa nayo ni kama asset. Ni, I mean, ni asset by the way, ni asset.
Sawa.
Inaingiza pesa, siku utakufa, watu wako hawatasumbuka kutafuta pesa kwenda kukuzika.
Yeah. Yaani wakati unakuwa Mungu amekuita ndo wanasema unahifadhiwa pale ambapo unaenda kwenye nyumba yako ya mapumziko ya milele na heshima, kwa sababu we mwenyewe ulikuwa unaipa ile life insurance.
Yeah. Ndio.
Ile life insurance itatoa hela kutegemeana na utaratibu uliuza mfuko gani au kitengo gani cha life insurance ambazo zinaweza kukusaidia wakati unakuwa umefariki.
Yeah.
Na kitu kingine kuhusu life insurance nikiingilia, kuna wakati wanawaachia watoto wako na wanawapa hela kidogo zinabaki zinawasaidia.
Tena mara nyingi unakutana wanawapatia hela nyingi kwa sababu kama kijana kama sasa hivi nasema hapa Marekani umeanza fanya contribution yako ya life insurance leo, kwa miaka 30 na kupokuwa mbele life insurance itakuwa katika mamilioni ya pesa.
Unaona? Of course. Yes.
Na kama sasa waza wewe na mke wako mkifanya contribution kila mwezi, nakwambia mtaachia watoto wenu pesa ambazo zinaonekana ambazo zinaweza kuwasaidia
Yeah, lakini muwe makini, kuna life insurance unapaswa kujua unaingia kwenye vitu vingi.
vingi. Yes.
Ujue ni kitu gani unaingia na yani katika kwa kusaini zile karatasi zako uko kwenye kitengo gani, kwa sababu unaweza ukajikuta umesign, umejitia kwenye sehemu ambapo hungepaswa kuwa. Unaona?
Hiyo, na ndio maana tulisema kujifunza ni kitu ya maana, kwa sababu kushajifunza, knowledge is power. Na kushajifunza jua ni kitu gani naweza kununua, ni life insurance gani napasha kununua. Niambie kitu cha tano, Bwana Ejide.
Kitu cha tano ni kitu ambacho kiko simple, mtu yote ambaye anaweza kafanya akiomba hata utaalamu fulani, ni kuuza mashamba au kuuza shamba.
Yes. Yes. Yeah.
Shamba wakati wote ule linapanda faida, linapanda faida baada ya miaka 2, miaka 3.
Faida.
Kwa mfano kama uliuza shamba kwa miaka 5 ambayo imepita, hivyo ukitaka kuuzisha utakuta wanakupa hela maradufu ile ambayo uliuza. Kama uliuza 2000, hivyo wanaweza kukupa 4000.
Ndio. 4,000.
Kama uliuza milioni 5 leo wanakupa 10. Sasa ukiuza shamba ni kitu ambacho naachia watoto, kwa sababu unaambia watoto nimeuza shamba kule. Wakati huo unafariki unawachia watoto na watoto wanakuwa na urithi.
Hata ukikuwa Ulaya, na Ulaya nako wanakuwaga na mashamba.
Ndio, mashamba ziko nyingi.
Unaweza ukaenda kuru ukauza mashamba, shamba kama unalima au kama hulimi, uza tu libaki pale pale, kwa sababu ni hela yako unachunga pale. Ukitaka kuuzisha, utauzisha muda wote ule, na ile hela ambayo ulilipa pale kwa kuuza ile shamba haitakuwa chini ya zile hela ambazo ulilipa.
Hivi ni vitu ambavyo tumeongea, vitu vitano ambavyo ni vya maana sana, kwa sababu watu wengi mara nyingi tuna ignore ama tunajisawisha, lakini generation wealth ni kitu ambacho watu wanatengeneza.
Yeah.
Sasa na unaweza kujiuliza, ukishaijenga hii generation wealth, mara nyingi sana kuna hiyo conflict kutokuwa na kuongea na hiyo generation ambayo una prepare ama hizo pesa ama hiyo asset ambayo unatengeneza.
Yes. Yeah.
Katika ma solution ambayo tunaweza kuwapatia ni solution, unaweza kutupatia solution moja ambayo inasaidia hii generation?
Solution ya kwanza ni hiyo. Nakumbuka mbele swala ya kwanza nimemuuliza, je, umeshawahi kukaa na watoto wako ukaongea nao kuhusu pesa?
Ndio.
Hicho ni kitu cha maana sana. Kama hujawahi kukaa na watoto wako ongea nao kuhusu pesa yako au pesa ambayo uliwekeza, unapaswa kufanya vitu kama hivyo. Cha kwanza, unapaswa kuwafundisha watoto kuhusu jinsi gani ya kuchunga hela. Unapopata hela, uichungi bakie mikononi mwako au bakie kwenye vitu ambavyo itia ndani, hela yako isikuje kusambaratika ovyo ovyo, kutokuwa na mpango.
Kusamba ama kutokuwa na mpango kuhusu pesa zako.
Ndio hivyo.
Yes.
Sasa wewe huu unakaa na watoto, unawaambia bwana, ukipata hela fulani unapaswa kuwa na unatumia kiasi fulani, unaacha kiasi fulani, na hizi hela ambazo tumewekeza kwa hivi vitu, mimi nina mpango wa vitu fulani, nataka vitu vifike hapa hapo hapo, huku nawajenga kitu kwenye akili zao, nao watakomaa, wanajua jinsi gani ya kuchunga hela.
Ndio.
Wewe ulikuwa unataka kufika hapa, wao watakuja kufika huko juu.
Kuzidisha. Ndio.
Yaani wanazidisha sana. Na kuna vitu vingi ambavyo unapaswa kufanya kuhusu generation wealth, na ndugu yangu hapa anaweza kusema kitu kingine.
Ndio. Tumeongelea kuwafundisha kuhusu generation wealth ama kuwafundisha ni vipi pesa wanapaswa kuzimanage ama kuzigérer. Kisa Wafaransa wanasema ni vizuri kuongea na watoto kwa mpango ambao unaofanya, kwa sababu mara nyingi wazazi tunashinda kuambia watoto wetu ni mipango gani tunayo kuhusu generational wealth. Mara nyingi unakuta mzazi ananunua nyumba kama mtoto ni mtu mkubwa mzima, hamuongeleshi kuhusu hey, nanunua hii nyumba ili kesho hii nyumba iwasaidie na mubaki nayo na nyinyi watoto wenu watanani watafanya nini, watabaki nayo.
Yeah. Yes.
Na kitu kingine, hawa watoto ambao unafundisha wafundishe planning, ni vipi wanapaswa kupanga maisha yao, but also wafundishe jinsi nao watafanya nini, wataweza kutayarisha kwa watoto wao.
Yeah.
Ama unafundisha mtoto wako ili naye, yani kufundisha hiyo wajukuu wako.
Yeah.
Kwa
Yeah. Kitu kingine, umeshawahi kusikia msemo wanasema watajiri wanaenda kuwa matajiri na maskini wanaenda kuwa maskini?
maskini wanaendelea kuwa maskini.
Ni kwa sababu tajiri anapoanza kufika kwenye kiwango fulani, anaanza fundisha watoto wake.
Ndio. Kabisa, yeah.
Sasa mtoto wangu unapaswa kufanya hivi, ndo utakuwa na mafanikio haya. Ukifanya hivi unakuwa na mafanikio haya. Ule mtoto atakomaa, ako na akili ya kutaka kuzalisha hela nyingi zaidi ya zile ambazo anaona kwa babake.
Hela, ndio.
Lakini sisi maskini nasema, nitazaa, Mungu atalea.
Mungu atalea.
Unaona?
Ni vizuri sana ama ni kitu cha maana tufundishe watoto wetu mali ambazo tunazo na tulizipata vipi na vipi wanaweza kuzimanage na vipi watazalisha kuzidisha ambayo wewe umepata kama mzazi. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu generation wealth ni kitu ambacho kina engage watu wawili, mzazi ama mtu ambaye ana create a generation, na huyo muhusika ni huyo mtoto ambaye atachukua hiyo wealth aende naye akifanya nini, aisambaze kwa mtoto wake. Kwa sababu ukiona wazungu kunaweza kukuta hata miaka 200 wanakula pesa za wababu wao.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Walifunzwa kuhusu kupanga pesa na jinsi ya kutumikisha hizo pesa na jinsi ya kuzalisha pesa zingine.
Nakuwa na mpango.
Hiyo ndio tulitaka kabisa hii topic tuzungumzie siku ya leo, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi tunapuuzia sana kuongelea.
Sana. Sana.
Generation wealth is power.
Yeah.
Na kumbuka, umoja ni nguvu.
Is power. Umoja ni nguvu.
Think big.
Think big.